Swala la afya ya rais si swala binafsi, ni swala la umma, ni swala sio la sheria tu, ni swala la katiba ya nchi. Sisi wengine wote tunaweza tukaumwa, tukaugua tunavyoweza kuugua, na hakuna mahali popote ambapo kuugua kwetu kumewekewa utaratibu na sheria za nchi au katiba ya nchi. Ni rais peke yake ambaye katiba imesema akiumwa mambo gani yanatakiwa yatokee. Kwa hiyo swala la kuumwa au kutokuumwa kwa rais ni swala kubwa la kikatiba. Katiba yetu imeweka vifungu vinavyozungumzia hilo. Ndio maana nasema ni swala la kikatiba. Sasa kwa nini swala la kuumwa kwa rais si swala binafsi, si swala la mgonjwa na daktari wake tu, si swala la mgonjwa na daktari na labda familia yake tu, ni swala la umma. Rais wa Tanzania kwa mujibu wa katiba ni mkuu wa nchi, ni kiongozi mkuu wa serikali, ni amiri jeshi mkuu na ni mwajiri mkuu wa umma. Ni mwajiri mkuu wa umma. Katiba imesema watu wote wanaofanya kazi za umma watafanya kwa aidha kuteuliwa na rais, kama sio kuteuliwa na rais, watafanya kazi za umma walizoteuliwa kwa mujibu wa sheria zingine kwa niaba ya rais. Hiyo inamfanya ni mwajiri mkuu. Rais vile vile ni mamlaka kuu ya kinidhamu kwa watumishi wa umma wote, wawe majaji, wawe mawaziri, wawe makatibu wakuu, wawe waalimu. Tumeona mambo ya miaka 5 ya Magufuli ambavyo ametumbua. Kwa rais ni mamlaka kuu ya utumishi wa umma, ni mamlaka kuu ya nidhamu ya watumishi wa umma. Juu ya mamlaka yake kama mkuu wa nchi, kama kiongozi mkuu wa serikali, kama amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama. Ndiyo maana katiba imesema kuugua kwake ni jambo la umma, sio binafsi. Rais anaposafiri nje ya nchi si swala binafsi. Rais hawezi akaenda likizo binafsi bila katiba kuchukua mkondo wake. Sasa nataka niyazungumze haya alafu tutazungumza haya ambayo yamejitokeza. Rais ni binadamu kama wewe na mimi. Anaumwa, anaweza kufa, anakufa, tunakufa, tutakufa wote. Anaweza kuumwa sawa na wewe na mimi. Sasa katiba inasemaje rais anapoumwa? Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye ibara ya 37(2) imesema akiumwa, rais akiumwa kwa namna ambayo hawezi kutekeleza majukumu yake, basi baraza la mawaziri linatakiwa kupitisha azimio. Baraza la mawaziri ambalo limeteuliwa na rais linatakiwa kupitisha azimio na kulipeleka kwa jaji mkuu kwamba rais anaumwa, tunaomba jaji mkuu ufanye uchunguzi kuthibitisha kama haya maradhi yanayoumwa rais yanamwezesha kuendelea na majukumu yake kama rais. Na jaji mkuu akipokea azimio la baraza la mawaziri, katiba inasema, kifungu hicho hicho kinasema 37(2), Kinasema jaji mkuu atateua jopo la matabibu, la madaktari wanaotambuliwa na sheria zinazohusu usajili wa madaktari za Tanzania, wasiopungua watatu, madaktari wasiopungua watatu, kwa lengo la kumchunguza rais afya yake. Na baada ya kufanya uchunguzi juu ya afya ya rais, jopo hilo la madaktari litawasilisha taarifa yake kwa jaji mkuu. Na jopo la madaktari likiwasilisha taarifa yake kwa jaji mkuu, ikaonekana kwamba kwa mujibu wa taarifa ya madaktari, rais anaumwa kwa namna ambayo hawezi kutekeleza majukumu yake kama rais, basi jaji mkuu atawasilisha certificate, atawasilisha hati kwa spika wa bunge kwamba rais anaumwa, hawezi kutekeleza majukumu yake, na kama zitapita siku 7 kabla ya jaji mkuu, kabla ya hali ya rais kubadilika na kupata nafuu, kiti cha rais kitakuwa wazi, na kiti cha rais kikiwa wazi kwa mujibu wa ibara hii, makamu wa rais anaapishwa kuwa rais. Kwa hiyo rais akiumwa kwa namna hiyo ambayo nimeisema, utaratibu wa katiba, sio sheria ya nchi, sio kanuni, ni katiba. Anatakiwa, huo ndio utaratibu, baraza la mawaziri lifanye hivyo nilivyosema, kupitisha azimio, kulipeleka kwa jaji mkuu, jaji mkuu kuunda jopo la madaktari kumchunguza rais afya yake ya mwili au ya akili, na ripoti ya madaktari kama inasema rais anaumwa kwa namna hiyo, inapelekwa kama hati kwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano, na ikipita siku 7 hali ya rais haijabadilika, anaondoka madarakani, makamu wa rais anaapishwa kuwa rais. Hiyo ndio katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama.